Alipoulizwa lipi tatizo kubwa ambalo tunalofanya maishani, Buddha akajibu, kosa kubwa ni unafikiri kuwa una muda. Muda ni bure, lakini hatujui thamani yake. Hauwezi kuumiliki, lakini unaweza kuutumia. Hauwezi kuhifadhi, lakini unaweza kuutumia. Na pindi unapopotea, hauwezi kuurudisha. Wastani wa mtu kuishi duniani ni miaka 78. Tunatumia miaka 28 ya maisha yetu kulala, ambayo ni almost sehemu ya tatu ya maisha yetu, lakini asilimia 30 ya sisi hatulali vizuri. Tunatumia miaka mingi ya maisha yetu kufanya kazi, lakini asilimia 50 ya sisi hatupendi kazi zetu, tunataka kuziacha. Muda una thamani kubwa kuliko pesa. Unaweza kupata pesa nyingi zaidi, lakini hauwezi kupata muda mwingi zaidi. Once you lost it, you lost it. Tunatumia muda mwingi kuangalia TV na mitandao ya kijamii. Tunatumia muda mwingi kufanya kazi nyumbani. Tunatumia muda mwingi kula na kunywa. Tunatumia muda mwingi kutafuta elimu. Steve Jobs alishawahi kusema kuwa muda wako una kikomo, kwa hiyo usiupoteze kuishi maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna habari nzuri na mbaya hapa. Habari mbaya ni kuwa muda unakimbia sana, lakini habari nzuri ni kuwa wewe ndiye ambaye unaweza kucontrol kwa kufanya yale yaliokuwa na umuhimu sana kwako. Imagine unaamka kila siku asubuhi una shilingi 86,400 kwenye kibubu chako, na mwisho wa siku yote inapotea, haijalishi umeitumia au la. Then tena siku inayofuata unapata tena shilingi 86,400. Je, utazitumia kufanya nini? Kila siku tunapata sekunde 86,400 katika maisha yetu, na mwisho wa siku pindi zinapokuwa zimetumika, then unapata tena sekunde 86,400. Kama usingekubali kuzipoteza kama zingekuwa pesa. Kwa hiyo kwa nini unazipoteza pindi linapokuja suala la muda? Hizi sekunde ni muhimu zaidi ya pesa kwa sababu zinaweza kukutengenezea pesa zaidi, lakini hauwezi kutengeneza muda zaidi. Kujua thamani ya mwaka mmoja, muulize mwanafunzi aliyerudia mwaka wa masomo. Kujua thamani ya mwezi mmoja, muulize mama ambaye amepoteza mtoto kwenye mwezi wake wa mwisho kujifungua. Kujua thamani ya lisali moja, uliza wapenzi ambao wapo kwenye mahusiano ya mbali. Kujua thamani ya dakika moja, muulize mtu aliyekosa au aliyechelewa basi au treni au ndege. Kujua thamani ya sekunde moja, muulize mtu aliyekosokoswa na ajali. Tunafikiria kuwa watu wanapoteza muda wetu, lakini sisi ndio tunawapa ruhusa kufanya hivyo. Na ni kweli kuwa hawa watu wawili wanaishi ndani yetu. Usiruhusu mtu kuwa kipaumbele kwako wakati yeye kwake ni chaguo tu. Baadhi yetu sisi tunapoteza watu wetu muhimu kwa sababu hatukuthamini muda wao. Baadhi yetu hatutambui jinsi gani mtu alivyokuwa muhimu mpaka atutoke. Ndani yetu tuna sauti mbili. Sauti ya kwanza ni sauti ambayo inatunyanyua, inatufanya tukue, inatufanya tujitambue. Sauti ya pili ni sauti ambayo inatushusha chini na inatufanya kuwa wavivu, na ni sauti ambayo inazuia uwezo wetu. Kila siku tunapoamka mpaka tunapolala, ndani yetu kuna kuwa na vita kati ya hizi sauti mbili. Na otea ipi ambayo inashinda, ambayo tunaisikiliza zaidi? So sauti ambayo unaisikiliza zaidi ndio ambayo inaoshinda. Ni chaguo letu sasa ni jinsi gani tunaweza kutumia muda wetu vizuri. Maisha na muda ni walimu bora sana. Maisha yanatufundisha jinsi gani ya kutumia muda vizuri, na muda unatufundisha sisi thamani ya maisha. Kama William Shakespeare alivyosema, muda upo taratibu kwa wale wanaotaka, na upo kwa kasi kwa wale ambao wanaogopa, na ni mrefu kwa wale ambao walikuwa na huzuni, na ni mfupi kwa wale ambao wanaosherekea, lakini kwa wale ambao wanaopenda muda ni wa milele kwao. So wewe ndio ambaye una maamuzi sasa kutumia muda wako vizuri baada ya kuangalia hii video. Fanya maamuzi sahihi kila siku kutumia sekunde 86,400 unazopewa kila siku kwa kufanya yale mambo ambayo yenye tija katika maisha yako na malengo yako.